Hoya masela, watu wanajilase, watu wanajilase, ukijipata wanajilase. Hoya masela, watu wana visasi, yani visa juu ya visa, wamezaliwa na jilasi. Ukiwa juu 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 utapigwa majungungungu, utapigwa juu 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 juu. Hapa ndo nafikiri kumembamba my brother Simple, anaogopa kupigwa juu juu.
Good morning everyone, my name is Trudy Kitui and we are here at Jomo Kenyatta International Arrival na tumekuja kumpokea msanii kutoka Tanzania, msanii mkubwa sana Chino Kidd. Karibu sana Kenya.
Asante sana, asante sana.
Safari imekuwaje?
Safari ni nzuri, kama unavyoona mandhari ni mazuri, Kenya ni pazuri. So nimefurahi na safari ilikuwa nzuri tu. Yeah.
Labda tuelezee kikubwa ambacho kimekuleta Kenya.
First, mi ni mfanyabiashara wa muziki. Yes, mi ni mfanyabiashara wa muziki. So ilikuwa ni muhimu sana kufika Kenya kwa ajili ya kuendelea kufanya mizunguko mbalimbali, lakini pia collabo mbalimbali kwa sababu nakaribia ku drop my EP. So itakuwa ni uongo ni drop my EP sijaibuka Kenya, na Kenya unajua ndo kitovu cha Afrika, kitovu cha East Africa kwenye upande wa muziki. So that's why nimetua na mambo mengine mengine. Yeah.
Tukizungumzia mziki, kuna wimbo ambao ulitoa Bongo Man, na nikisikiza kwenye wimbo umezungumza kuwa ukiwa chini utazungumziwa, ukiwa juu watazungumza, utapigwa bado. Labda tuelezee kidogo huo wimbo umaanisha nini?
Nimemaanisha unajua watu wengi ukiwa uko chini hamna mtu anayefocus na wewe wala hamna mtu ambaye unaweza kaona anaweza kuonyesha kitu chochote, lakini pale unapofanikiwa haimaanishi kwa wanamuziki tu, lakini hata kwa watu wenye maisha ya kawaida, the way ambao una grow up, lazima mistakes zinaanza kutokea kwa watu ambao unaona mwanzoni walikuwa wamekutangulia kwa mafanikio, au sio? So niliona ni feeling nzuri kuweza kufanya hiyo kitu kwa ajili ya kuwagusa na watu wengine, kwa sababu najua watu wengi wanapitia hivyo vitu, lakini wanashindwa kujua wanafikishaje ujumbe, au sio? Wengine sio watu wa kuongea, ndio maana ukaona mimi nimetoa ngoma, hata kama sio mtu wa kuongea, yuko na mwanae ambaye anamuonea jila, si jirani, ana play tu muziki, inakuwa tayari anajipoza na kuna vitu vingine anakuwa anavipunguza kwenye moyo. Yeah.
Chino, labda wewe kuna kitu ambacho ulipitia kikakuuma sana.
Unaongelesha kina nani vile vile?
Tuambie tu.
Hapana, japokuwa kwa asilimia fulani kuna baadhi kidogo vina ukweli au sio, lakini kwa asilimia kubwa nimeimba kwa ajili ya watu, kwa sababu ni maisha ambayo naona mimi ni mtoto kutoka street, au sio bwana? Mimi nimetokea street kabisa, yani kwenye maisha ya chini sana, so nimeona vitu vingi katika mapambano yangu, that's why nikaweza kufanya hicho kitu. Yeah.
Chino, Bongo Money haswa inamaanisha kweli uko pale juu unapigwa kweli. Ni wewe unapigwa, wewe ndio Bongo Money, sio?
Yeah, mi ndo Bongo man, mi ndo mbongo, yani mi ndo from Bongo kwa sababu mimi katika kumove ni mtu ambaye nimetoka village, au sio?
Naam.
So nimeingia town na nimeweza leo kushika mji, na ukiangalia asilimia kubwa ya pesa mimi nimetengeneza Dar es Salaam, asilimia kubwa sana ya pesa zangu nimetengeneza Dar es Salaam, kwa sababu unakuta kila weekend na show, labda Ijumaa na show 4, 5, na mara mwisho ni juzi hapa Ijumaa iliyopita kwa na show 4, au sio? Unakuta Jumapili na show 2 au Jumamosi na show 2, Ijumaa 4, Jumapili labda 3 au 1, Jumatatu tena 2 au 1. Kwa hiyo ni mji ambao nimetengeneza hela nyingi kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi si Bongo man, mi ni mbongo man kwa sababu siamini kama kuna msanii kama ambaye ametokea kama mimi ambaye ametengeneza pesa nyingi Dar es Salaam, na
Ina maana
Dar es Salaam peke yake.
unavyojua Dar es Salaam ni ngumu.
usanii na hela.
Yeah. Yes.
Ukizungumzia kama msanii wa kipekee ambaye anatokea Dar es Salaam na vile vile msanii ambaye yuko Dar es Salaam ambaye anatengeneza pesa kwa sasa.
Yeah.
Kwa sasa umeweza kama milioni ngapi?
Ni pesa nyingi.
Dola ngapi hivi?
Ni pesa nyingi siwezi kuisemea, lakini ukiangalia my life nimechange vitu vingi kupitia Dar es Salaam. So kama nimeweza kushika Dar es Salaam na ndo mji mgumu kwa wasanii wote wanajua Dar es Salaam ndo mji mgumu. Lakini mimi nimeweza kushika na watu wananipenda na watu wameweza kunisupport, so I'm proud for him. Yeah.
Kwa sababu tukizungumzia hela na usanii wako, wanasema kwa sasa wewe ni msanii wa tatu kwa utajiri, kwa sababu unamiliki majumba, unamiliki kiwanja, unamiliki magari, vile vile una record label, na za ndani zinasema kwamba pia unataka kununua Rolls Royce.
By the way, mimi ni mpambanaji. Yaani mimi ni mpambanaji kabisa. Yaani mimi najua ninachokifanya, najua nimekuja mjini kwa ajili ya kitu gani, au sio? Kwa sababu familia yangu haikuwa na maisha mazuri, haikuwa na mazingira mazuri. Kwa nilitia hasira, energy, heshima, au sio bwana? Kwa hiyo mimi naheshimu kazi yangu na ndio maana nimeweza ku make money, au sio? Nimeweza ku make a lot of money kwa sababu najua nafanya kwa ajili ya kitu gani, au sio? Na ndio maana umeona nimekuwa nikijituma na nimeweza kutengeneza pesa nyingi kwa muda pia sio mwingi sana, ndani ya miaka 3. Na haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa ndani ya game miaka kama 10 hivi. Niko kama dancer, niko kama mtu ambaye anasaidiana na wasanii wengine, au sio? Kwa hiyo imenifanya nikatengeneza connection na nikawa nimeielewa vizuri biashara, nimejifunza biashara ya muziki iko vipi, wasanii wanakosea wapi wengine, wengine kwa nini wamewini. Kwa hiyo nimejifunza zote kwa wakati mmoja na nilivyoweza kulipuka nimeweza kutengeneza pesa kwa urahisi kwa sababu nilikuwa tayari nimeshasoma the way game inaenda vipi. Yeah.
Mashabiki wako wangetaka kuheshimisha na wasanii wale wakubwa, sababu uko peke yako, hauna gang gang fulani hivi, hauna label, lakini unajiaminia mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Milioni ngapi kwa asilimia hivi?
Siwezi kusema lakini natengeneza pesa nyingi. Yeah, natengeneza pesa.
Pesa nzuri, sababu tukiangalia ghorofa yako, nyumba yako, uwanja wako pale Dar es Salaam, na ukiangalia ule msanii wetu wa Kenya, kuna watu ambao wanasema Khaligraph Jones alikuinspire kujenga.
Yeah, Khaligraph.
Yeah, by the way, kiukweli nilijifunza kiukweli kitu kutoka kwa my brother kwa sababu alianza taratibu akiwa na posti, na hiyo ni ngumu. Wasanii unaojua wanakutana na vitu vingi, starehe, mambo mbalimbali, lakini kuweza kumaintain hivyo vitu vyote na kuanza kufanya vitu vya umuhimu ni kitu cha ajabu sana. Wewe mwenyewe nadhani watu wengi wanajua wasanii wengi wame lose kwa sababu ya kuto kufocus kwanza na kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, kwa sababu msanii anaanza chini, au sio? Na chini kulikuwa kuna maisha ya ufukara, hamna pesa, hamna kitu, maisha magumu. Then una grow up unaanza kufanya starehe. Hiyo ni kitu ngumu sana na wasanii wengi wanapitia hivyo vitu, lakini so unapomwangalia my brother Khaligraph ameweza kumove, ameweza kutuliza akili yake na kufanya kitu kikubwa. Kiukweli na imani imewafunza pia watu wengine wengi, sio mimi peke yangu. Na tunafurahia kuona watu kama hawa au mabrother kama hawa ambao wanaendelea kutengeneza vijana wengine waliokuwa imara na wenye akili kuendeleza kuheshimisha industry ya muziki.
Asante.
Juzi tuko na msanii Dragon Steve Simple Boy alifanya video akasema kuwa anakutambua sana na yeye ni number one fan wako, angependa kufanya mziki na wewe.
Yeah.
Right now you're in Kenya, labda to expect collab wewe na Steve Simple Boy.
Kwanza unamfahamu?
Kwanza wafahamu Steve?
Namfahamu vibaya mno kiukweli, nisiwe muongo, na mimi pia ni fans wake mkubwa sana kwa Tanzania. Na hata ukiangalia ile clip ilinifanya nimejisikia furaha, na hata nilivyoipost unaona ambavyo imeondoka, imekuwa na comment nyingi, imekuwa na viewers nyingi na imesambaa pia kwa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye pia wanampenda na wanamfahamu. Unajua mimi napenda furaha, mimi napenda kufurahi, na ndio maana mimi sio mtu wa kuwa serious sana, mimi pia mtu wa utani sana. Kwa hiyo ukimwangalia my brother Simple, au sio, ni mtu ambaye ni mtu wa furaha muda wote, au sio bwana? Na hata Mwenyezi Mungu ametuumba na tupo duniani kwa ajili ya kufurahi na kuwa na upendo. So unapomwona mtu ana upendo tu muda wote, anafurahi muda wote, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilimfollow kitambo sana, ni sikujua kama na yeye kumbe anaweza siku moja akawa amenifollow mimi au ananifahamu mimi.
Anakufollow.
So hiyo nimejisikia furaha na hilo halina shida. Yaani hapo kwenye nilitamani hata leo hii naweza nisiende hotelini moja kwa moja nikaanza kwanza kumtafuta yeye hata nimuone live. Yeah.
Okay.
Ukipatana na Simple Boy we kama msanii, apart from kufanya kazi yake eneo ya kufanya kazi kama project, mnaweza zungumza nini kama msanii?
Yeah.
Kwa sababu pia Simple Boy ni mkubwa Kenya, na wewe kama msanii ambao umekuja Kenya pia vile vile kujifunza, kuna mbili tatu ungetaka kupata kutoka kwenye Simple Boy.
Yeah. Tutafanya, na mimi ni kitu tutafanya, kitatokea kitu, na Na mimi kitakuwa kikubwa kwa sababu kama nilivyokuambia ni mtu ambaye mimi mwenyewe pia nampenda na ni shabiki yake mimi mkubwa, na yeye kumbe ana feel my music, so nafikiri tuta connect na kitatokea kitu kizuri na kikubwa. Yes, kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Chino, nina swali hapa. Tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii haswa pale kwenye Instagram page yako, ni vigumu tukuone ukipost mambo kuhusu mahusiano yako, baby baby hivi. Ikiwa una mpenzi, je, anaweza kuwa celebrity kama wewe kule Bongo, ama unataka tu kuweka mahusiano yako chini ya maji, hutaki watu wajue?
Kiukweli sitamani mwanamke celebrity kwa sababu ukishapata mwanamke celebrity ni tayari umejifunga kamba, kitanzi, kwa sababu unajua mahusiano ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumwangusha mwanaume, na sio dharau wale ambao wanaopenda wanawake ma celebrity, au sio?
Kitanzi.
Lakini for me, kwa sababu bado na safari ndefu na najijua kifua changu hakiwezi kuhimili vita.
Wivu wivu kidogo.
Kwa hiyo natamani mapenzi yangu yawe ya kawaida, ila kazi yangu ndio iwe mbele zaidi, kwa sababu hata ukiwa unafanya kazi, hawa watu ambao wanafanya kazi za ofisini huwa hawaendi na wapenzi wao maofisini, wako kazini, wakirudi nyumbani, ndio maana wanadumu na wanafanya vitu vikubwa zaidi.
Ehe.
So mimi pia natamani niwe maisha yangu ya kawaida yasiingiliane na kazi, na ndio maana sihitaji mwanamke maarufu kiukweli.
Na tukiongezea tu kwa hilo swali, the qualities ya yule dada ambao unatafuta physically anafaa kukaa vipi? Je, wapenda zigo ama wapenda tu akiwa petite?
Mzigo.
By the way, nyashi na nyashi muhimu, nyashi muhimu. Lakini awe mzuri, na ninaye mwanamke mzuri tu. Yeah.
Unaye mwanamke sasa.
Yes, mzuri.
Ushawahi toka na msanii yote Bongo?
Hapana, hapana, sijawahi. Sijawahi. Na sitamani wala sifikirii. Yeah.
Sababu tumeona ndio fasheni.
Yes.
Anatoka yule anaingia huyo.
Yes, ndio maana unasema huwezi cool down kwa sababu kila mtu ana feel kile ambacho anakifanya kile ambacho ana feel. So hiyo for me si feel kuwa na mwanamke star.
Kwako sio sawa.
Yes, napenda mwanamke wa kawaida, ila kazi yangu ndio iwe mbele zaidi. Yeah.
Oh.
Na kwa, sorry tu, ile swali la mwisho kutoka kwangu, kwa wale vijana ambao wanapenda kukua kama wewe kimziki, na maybe pia kama wanaweza taka hapa Kenya tumesema kuomoka, kuingia mjini zaidi kwenye mziki.
Yeah.
Je, unaweza wapatia advice yoyote?
Advice naweza kuwapatia vijana kama mimi ambao wako maisha chini lakini wana ndoto kubwa. Cha kwanza kutokata tamaa, usijidharau. Mfano ni mimi mwenyewe. Nimeanza kufeel muziki na kuamini nitakuja kuwa star au nitaamini kuja kunyanyua maisha ya familia yangu nikiwa kijijini sana. Ni kijijini, sio hata Dar es Salaam. Na wala hatukuwa na ndugu Dar es Salaam, wala sikujua kama nitakuja kufika Dar es Salaam, lakini kwa nasikiliza muziki, napenda muziki na nikawa naamini ipo siku Mwenyezi Mungu na mimi ni binadamu, anabariki kila mtu, na ipo siku nitabarikiwa, nitaweza kukamilisha na nitaanza kustart kwenye njia yangu.
Dar es Salaam.
Na kweli tukaweza kufika Dar es Salaam, mamangu alichukua tukahamia Dar es Salaam. Baada hapo maisha tena akaenda ndivyo sivyo, my mom and dad wakabaki my village, mimi nikabaki Dar es Salaam mwenyewe alone, na nikabaki na wadogo zangu. So nikawa napambana kuwalea wadogo zangu, lakini kuendelea kujipigania na mwenyewe kutafuta njia ipi niweza kukamilisha ndoto yangu na kuweza kunyanyua familia yangu siku moja. So njia kubwa zaidi nilikuwa naamini kwenye Mungu zaidi. Napopitia magumu napiga magoti na sali na mshtakia Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia. Sikuwa na mtu mwingine ambaye nilikuwa namwamini, kwa sababu naamini pia katika maisha ya kupambana kuna matatizo, lakini pia unaweza usikamilishe ukafariki, au sio ukafa njiani. So nilikuwa naamini way nzuri ni kumweka Mungu, kwamba hata nitakapokuwa sijakamilisha kile ambacho nakifeel, basi niko na Mungu karibu na naamini Mungu yupo na nitakuwa sehemu salama zaidi.
Naam.
Lakini ndo kuwa Mungu kaonekana, nikanyanyuka. Leo hii nimekuwa star mkubwa, nimeweza pia kusaidia vijana wengi, lakini kupitia heshima, kurespect kazi yangu, kuithamini, kutojidharau.
Naam.
Hakunaga tu ukawa mkubwa, lazima utaenda hata sehemu watu hawakujui, lakini the way ambavyo utakavyojiintroduce, utakavyoanza kupush ndoto yako, watakuelewa. Ndo kama hivyo mimi walinipokea, wamenipokea kwa ukubwa Tanzania na imani na East Africa mpaka Afrika watanipokea pia. Yeah.
Naam. Kumalizia, Chino, mziki wa Bongo Piano unasumbua sana Bongo peke yake.
Yeah.
Kuna watu wanazungumza, wanasema, waandishi wa habari wanaandika pale, wanasema hiyo mziki unachezwa tu Dar es Salaam peke yake, haitoki nje.
Yeah.
Kwako wewe kama msanii ambao unafanya vizuri na Bongo Piano, msanii kutokea Dar es Salaam, una yapi ya kusema?
Sio kweli, na miziki yote inafanya vizuri sehemu zote, na hasa especially amapiano inafanya vizuri zaidi kwa sasa hivi. Ukiangalia nyimbo zote international sasa hivi ambazo zimehiti duniani ni amapiano. Ukizungumzia kama Sava, ukizungumzia mpaka Chris Brown, ukizungumzia Davido, au sio? Kiukweli ni mziki ambao unafanya vizuri sasa hivi sana, Burna Boy. Na kwa nini unafanya vizuri? Na experience kitu kimoja, mimi kwa udogo wangu lakini niliweza kufanya show, nimeweza kufanya show Abu Dhabi, au sio, Dubai hiyo.
Naam.
Mji huo mkuu wa Dubai.
Naam.
Nimeweza kufanya show Oman. Nimefanya show pia Uganda, au sio bwana?
Naam.
Na niko na tour pia huu mwaka, kuna tumetoka ku meet juzi. Natakiwa pia niende Ufaransa, Holland na baadhi ya nchi za East Africa. Kwa hiyo yote ni ya mapiano. So mtu akisema mapiano fanye vizuri, siwezi kumuelewa na siwezi kujua anaongelea engo ipi, kwa sababu kuna katika ushabiki kuna njia tatu.
Naam. Naam.
Kuna Gen Z, kuna
Millennium.
na watu wazima kabisa. Kwa hiyo hizo ni definition tofauti.
Naam.
Kwa hiyo na wote hao ni biashara. Ukiimba kwa wazee unatengeneza biashara, watakuja kwenye show. Ukiimba kwa Gen Z pia wanakuja kwenye show. Kwa hiyo ni njia tofauti tofauti za muziki ambazo zinafanya unatengeneza pesa. So amapiano una mashabiki zake pia.
Nadhani alikuwa wanazungumzia sana Bongo Piano kwa sababu wanasema wasanii wa East Africa waliweza kosa kwenye tuzo ya Grammy nomination kwa sababu hawaimbi sound yao.
Yeah.
Amapiano watu wengi wanaifahamu kutokea Sauzi.
Yeah.
So kuna mtu ambaye alikuwa anasema vipi, mbona tusiige tukiimba mziki wa kwetu, kwa sababu tukiimba mziki ya wenyewe ya jirani basi tunapoteza mila yetu na desturi zetu.
Yeah. Uko sahihi, lakini mimi naamini Bongo Piano sio tena wa Kisauzi, na ndio maana unaitwa Bongo Piano. Unajua hata Wasauzi wenyewe kuna muda wanatengeneza Afro Piano, si ndio? Ina maana Afro ni mziki wa West ambao ni Nigeria. Kwa nini wameweza kufanya? Ukiwa unajua nini maana ya biashara ya mziki, hautofautisha hivyo vitu.
Naam.
Utafocus na kitu chako, utatengeneza pesa, utakula na familia yako.
Naam.
Yeah.
Asante sana, tumeshukuru.
Yes. Asanteni pia.
Naomba wazungumzie mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Chino Wanaman, we here now Nairobi, na nimekuja kwa ajili ya process za muziki, collabo, kwa sababu wapo wasanii wakali wengi wakina Salu, Sin, au sio bwana, wakina Masauti, Red Sam, yes, Bagamo, a lot of artists from Kenya.
Naam.
Mimi nawafuatilia na nawapenda, na nimekuja, Mungu atakaofanikisha kuweza kufanya nao kazi, nitafanya nao kazi kwa ajili ya kujazia katika EP, lakini wapo wengi ambao wanafanya vizuri hata Tanzania na nchi zingine, na ndio maana leo hii niko Nairobi na niko kwa ajili ya kukuza muziki wangu ya.
Naam. Muziki. EP inatoka lini?
EP tutatoa tarehe maalum, lakini tayari iko asilimia kama 80 hivi na kitu.
Okay.
Ya, kwa bado kidogo tu kuweza kukamilisha, na ndio maana niko hapa.
Okay.
Yeah.
Okay, Chino, shukran sana, karibu nyumbani. Siku zote umekaribishwa na tumai tutapatana baadaye.
Asante. Asante sana.
Wishing you all the best.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
SPM Buzz.